Skonga imedhaminiwa na Fanta.
Furahia msosi na Fanta.
Mambo vipi? Karibu sana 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 kwenye Skonga. Kama kawaida, Skonga moto yetu ni ile ile, soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Mimi naamini umekaa hapo kwa ajili ya kupata elimu, kupata taarifa, kuhamasika, lakini pia kuweza kuona mazingira ya shule ambayo mimi siku ya leo nimeweza kuitembelea. Leo niko Louis Montfort Secondary School. Ni shule ambayo inapatikana Yombo huku. Ni moja kati ya shule ambazo pengine kwa namna moja ama nyingine wewe kama kijana unaweza ukajifunza ukatoka na moja ama jambo lingine ambalo litakufanya wewe uweze kuelimika, lakini pia vile vile tutaangalia vipaji ambavyo vinapatikana katika shule hii. Moja kati ya sifa ya Skonga ni kuhakikisha wewe kama kijana, au sio bwana, unaburudika. Lakini pia sifa nyingine ni kuhakikisha wewe kama kijana unaelimika na elimu ambayo unaipata, au sio bwana, inakusaidia kufanya vizuri katika masomo yako. Leo tuko na Fanta ambao wao ndio wanatusisimua maisha yetu kama kawaida, na mimi kaka mkuu niko hapa Montfort Sekondari kuhakikisha kwamba wewe kama kijana unaweza kusisimka pamoja na sisi wana Skonga. Karibu sana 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 ndani ya Skonga. Mimi naitwa Kevo, twenzetu. Yes, kama kawaida hii hapa ni Q&A. Karibu sana kwenye question and answer, sehemu ambayo mimi nakwenda kupima mbongo za majirani zangu. Na leo, au sio bwana, ni Louis Montfort Secondary School, au sio bwana? Uko tayari kujifunza pamoja na sisi? Njoo, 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 njoo. Hii hapa ni Louis Montfort Secondary School Q&A, au sio bwana? Ehe, question and answers. Mambo vipi? Mko freshi? Mambo zima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Laura Oliver David.
Laura, kidato cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili. Safi kabisa. Laura, kipi kizito kati ya kilo moja ya chuma na kilo moja ya pamba?
Kilo 1 ya pamba.
Kilo moja ya pamba ndo nzito zaidi kuliko kilo moja ya chuma.
Ndiyo.
Kweli? Ngoja nimuulize mshikaji wako hapo pembeni. Mambo vipi?
Poa.
Zima kabisa.
Nzima.
Unaitwa nani?
Filomena.
Filomena, kidato cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili. Eti Laura ameniambiaje? Kati ya kilo moja ya pamba na kilo moja ya chuma, yeye anasema kilo moja ya pamba ndo nzito zaidi. Wewe unafikiri kilo ni nani gani ambayo ndo nzito zaidi kati ya chuma na pamba?
Zote zipo sawa.
Zote zipo sawa.
Ndiyo.
Kwa nini?
Kwa sababu zote zipo kilo 1.
Haya, mwambie hapa Laura.
Laura, kati ya kilo 1 ya chuma na kilo 1 ya pamba zote zipo sawa.
Sawa.
Ume nani eh? Si ndio?
Ndiyo.
Haya, mwambie shine basi. Mwambie sisimke.
Shine.
Haya, msisimka hapo namna hii. Joke bwana. Bwana, nani anafuatilia mpira hapa? Nani anafuatilia mpira? Huyu hapa anafuatilia mpira. Ah, huyu hapa. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Zima kabisa. Uko poa?
Mzima kabisa. Poa kabisa.
Kabisa. Mayele anajulikana kwa mchezo gani?
Ah, kwa mchezo wa mpira.
Mpira wa miguu.
Eh, Young Africans.
Anacheza timu gani? Au sio?
Eh.
Mfanya kama vile anavyoshindaga, akishinda anafanyaje? Ah. Bwana, hii hapa ni Montfort Secondary School na hii hapa ni Q&A. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Safi. Unasoma kemia?
Eh,
Safi kabisa. Nataka unitajie topics tatu za kidato cha pili kwenye somo la kemia.
kuna oxygen ambayo kuna hydrogen, kuna fuel and energy.
Safi kabisa. Vizuri kabisa. Hem, zitaje tena.
Oxygen, hydrogen na fuel and energy.
Unaijua topic ya formula and nomenclature? Inahusiana na nini?
Inahusiana na kutaja kuna kemikali ambazo huwa zinapewa majina ambayo ni special.
Kama
Ni kama iron 2 chloride, kuna iron 3 chloride, kuna copper 1 oxide, kuna copper 2 oxide.
uko vizuri eh? Sasa kwa sababu yeye amewakilisha nyewe vizuri, si ndio bwana? Unajua mimi nataka msisimkaje? Nataka msisimke huku mnatingisha madawati. Na ya twende 1 2 3.
Bwana, hii hapa ni Q&A, au sio bwana? Bado niko Montfort Sekondari. Mambo vipi? Mko poa kabisa? Sasa sijui nianzie wapi. Ngoja nianzie kwa mshikaji. Ah, mshikaji ana smile kinoma huyo hapa huyo. Bwana, mambo vipi mzee? Poa kabisa. Simama basi, simama basi. He, unaitwa nani? Unasoma kidato cha ngapi?
Naitwa Peter, nasoma kidato cha kwanza.
Kwanza. Safi kabisa. Ushawahi kufanya mtihani wa moko wewe? Hata mmoja wowote.
Upi?
Wowote yani wa moko ushawahi kufanya?
Ndio.
Ushawahi kufanya mtihani wa moko?
Eh.
Kweli kabisa.
Ndio.
Hivi kwa Kiswahili mtihani wa moko unaitwaje? Sahau kidogo.
Nimesahau.
Kuna kidevu namna hii. Mimi nataka nijue mtihani wa moko kwa Kiswahili unaitwaje? Eti Donald, unasoma kidato cha ngapi?
Cha kwanza
Ah, cha kwanza. Vizuri kabisa. Mtihani wa moko kwa Kiswahili unaitwaje?
unaitwa utahimilifu.
Eh?
Utahimilifu.
Mtihani wa
Utahimilifu.
utahimilifu.
Ndio.
Kweli kabisa.
Ndio.
100%.
Ndio.
Eh bwana, nataka mpige makofi mawili kwa Donald. Moja. Ngoja, nikisema moja, mbili, tatu, mnapiga pap pap. Haya, moja, mbili, tatu. Bwana Donald, msisimka namna hii. Aha, vizuri kabisa bwana. Unaitwa mtihani wa utahimilifu. Ehe, kama Donald alivyosema, hii hapa ni Q&A ndani ya Montfort Secondary School. Pigeni makofi basi, sisimkeni namna hii. Vizuri kabisa. Tunaendelea na Q&A ndani ya Montfort Secondary School. Njoo. Eh bwana, mambo vipi? Bwana, nimesikia watu wanaovaa miwani wana akili sana, au sio bwana? Nimesikia bwana watu wanaovaa miwani wenyewe wako na brain za kutosha. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Wakuitwa nani, kidato cha ngapi?
Flora form 3.
4 form 3. Vizuri kabisa. Accra inapatikana katika nchi gani hapa Afrika?
Ghana.
Ghana. Kweli, yani wewe kweli umetuaminisha kwamba watu wenye miwani wana akili. Simka namna hii, simka namna hii. Vizuri kabisa. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Mzima kabisa. Wakuitwa nani wewe?
Halima.
Halima, unasoma kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu. Vizuri kabisa. Mnasoma Kiswahili, si ndio?
Ndiyo.
Hivi kamusi ni nini Halima?
Kamusi ni kitabu maalum ambayo hutoa maana ya maneno ambayo imepangwa kialfabeti.
Vizuri kabisa. Kwa mfano neno ng'ang'ania manake ni nini?
Kushikilia bila kuachia.
Vizuri kabisa. Sasa wewe pamoja na mwenzako mimi nataka msisimke, au sio bwana? Aya, shika madawati yenu, shikeni madawati yenu, afu mnayatingisha hivi huku mnasisimka. Bwana, mimi ndo ninamaliza Q&A namna hiyo, au sio bwana? Umeweza kuona majirani zangu wa Montfort Secondary School, au sio bwana, jinsi ambavyo wao wamesisimka. Lakini kwa wale ambao wamekuna kidevu pia ni moja kati ya sehemu ambazo sisi tunajifunza kwa pamoja na kusema kwamba bwana, sikiliza bwana, hujakuna kidevu kwa maana kwamba umeshindwa, lakini tunakupa moyo uendelee kujitahidi zaidi. Mimi pamoja na majirani zangu kutoka Montfort Secondary School tumeweza kuenjoy Q&A na mimi na wewe pia umeweza kujifunza. Mimi nataka wote sasa tunasisimka kwa kutingisha madawati yetu. 1 2 3. Yes, karibu sana kwenye Kimbweta na leo niko ndani ya Louis Montfort, si ndio?
Ndio.
Aha, kabisa. Mko poa?
Tuko poa.
Fresh kabisa?
Fresh.
Yes, katika Kimbweta leo tunataka tuzungumze, je, ni sahihi kwa mzazi kumchagulia mwanafunzi shule ya kusoma? Wewe kama mwanafunzi unadhani ni sahihi babako au mama au mlezi wako kukuchagulia shule ya kwenda kusoma wewe? Leo ndo kitu ambacho tutakidiscuss. Tunakwenda kwenye fact kujifunza jambo, afu tukirudia hapa tutaidadavua mada hii kinaga ubaga nikiwa na majirani zangu wa Louis Montfort Secondary School. Usiondoke. Yes, Tumerudi tena baada ya fact. Naamini kwamba umejifunza kama vile ambavyo mimi pamoja na majirani zangu tumeweza kujifunza. Jamani, mko poa eh? Mko fresh kabisa? Mimi nataka tuchangamke kidogo, au sio bwana? Ehe, tunataka tusisimke kidogo, si ndio? Unanyosha mkono namna hii, afu unasisimka namna hii, sisimka namna hii. Ehe, vizuri kabisa. Yes, mimi nataka nijue ni sahihi kwa mzazi wako kukuchagulia wewe shule ya kusoma? Ngoja nianze na Elias hapa.
Nasema sio sahihi kwa mzazi kumchagulia mwanafunzi shule ambayo anataka kwenda kusoma, kwa sababu ukiangalia katika jamii ya sasa wazazi wengi wa Kitanzania hawajapata sana elimu ya juu, naongelea elimu ya sekondari. Na ukiangalia wazazi wengi hawajui shule zipi ambazo ni bora. Ni wachache sana ambao wanajua, ila kwa wazazi wengi wa Kitanzania ni wachache sana ambao wanajua. Kwa hiyo mwanafunzi anapokuwa anachagua shule, kwa sababu mwanafunzi ni mtu mwenye connection sana ukilinganisha na mzazi. Kwa hiyo unamkuta mwanafunzi anaweza akajua ni shule zipi bora, kwa sababu wanakuwa wana share ideas wanapokuwa shuleni, wanashauriana shule za kwenda kusoma, na pia kuna mabishano, wanapeana point ambazo ni za msingi. Kwa hiyo inapokuja katika swala la kuchagua shule, mwanafunzi anapata shule bora zaidi ukilinganisha na mzazi. Hivi inafanya mwanafunzi ni sahihi yeye achague shule ya kwenda kusoma.
Yeye awe na chaguo sahihi la yeye kusoma. Natasha, kwa upande wako?
Mimi nakataa. Naona ni bora mzazi akuchagulie shule ya kusoma kwa sababu mzazi yeye anakuwa tayari kashajitathmini mwenyewe hali yake ya kiuchumi ikoje. Kwa hiyo anajua kabisa nikimpeleka mwanangu katika shule hii naweza nikamudu ada, gharama labda za ada, sare, na kama ni shule za bweni mzazi anajua kabisa hapa naweza mwanangu naweza nikamudu kumlipia malazi ya bweni. Na pia mzazi anakuwa tayari kashatathmini hali ya kitaaluma ya hiyo shule, kwamba shule inafanyaje katika masuala ya kitaaluma, kama inafanya vizuri au inafanya vibaya, ili ajue kama anaweza akampeleka mwanae na panamfaa mwanae.
Safi kabisa, sawa. Ehe. Je, kwako Sada?
Mimi ninasema kwamba ni bora mzazi kumchagulia mwanae shule. Hii ni kwa sababu mzazi anakuwa ameshafanya utafiti wa kutosha. Kwa sababu anasema nikimpeleka mwanangu katika shule hii atapata malazi mazuri, elimu, maadili na malezi pia. Kwa ina maana atakuwa amefanya utafiti wa kutosha kwamba kutakuwa kuna ulinzi na kila kitu ambacho kina ubora ambao mwanangu anaweza akakipata. Kwa mimi nasema ni bora mzazi kumchagulia mwanae shule ya kusoma.
Kije kwako.
Mimi nakataa na ninaona kuwa ni bora mwanafunzi achague shule yake mwenyewe anayoipenda, kwa sababu mwanafunzi anapochagua shule yake mwenyewe inampa uhuru wa yeye katika masomo yake na yeye katika kusoma, kwa sababu wanafunzi wengi waliochagua shule zao wenyewe anakuwa na ile morali na ule ujasiri wa kusoma na anajifungua katika masomo yake, tofauti na mwanafunzi aliyechaguliwa shule na mzazi, kwa sababu anaamini kuwa shule aliyochaguliwa sio shule aliyoichagua yeye. Kwa hiyo hata nisiposoma, what matters ni kwamba shule kaichagua mama, hii shule sio yangu, shule aliyoichagua ni mama. Asante.
Sawa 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 sawa. Natasha, mwanzoni wakati unazungumzia kuhusu nani, kuhusu kwamba mwanafunzi anatakiwa achague, ukatoa sababu ya ada. Mengine mzazi yeye ndo anajua uwezo wake na vitu kama hivyo. Pengine mzazi au wewe unafikiri ni sahihi kwamba mzazi ajadili ada ambayo yeye yuko nayo, alafu ampe nafasi mwanafunzi akachague shule ambayo inaendana na hiyo ada kwa ajili yake? Wewe unaonaje?
Hiyo inaweza ikawa sahihi kama mzazi akishajitathmini mwenyewe kwamba mwanangu ada yangu ni kiasi fulani, kwa hiyo unaweza ukaenda kuchagua shule unayoitaka. Hiyo inaweza ikawa sahihi. Lakini from nowhere tu mwanafunzi unaenda kuchagua shule mwenyewe kwamba mama nataka nikasome shule ya fedha. Alafu fedha ukiangalia mzazi mwenyewe hana huo uwezo wa kumudu kulipa gharama za fedha. Kwa hiyo hiyo inakuwa haijakaa vizuri.
Kwa hiyo ni sahihi kwa mwanafunzi kuchagua shule anayoipenda kama akikaa na mzazi wakaongea kuhusiana na ada.
Yeah.
Elias, nikija kwako, unadhani wanafunzi wana uwezo kifikra kutambua kwamba hii ni shule sahihi kwa ajili yangu mimi? Yaani vijana, kwa sababu unapozungumzia wanafunzi wa sekondari kwa mfano, si ndio? Ni vijana ambao kuanzia miaka 14, 15, si ndio? Unadhani wana upeo huo kwa vijana wetu wa Kitanzania kujua hii shule sahihi kwa ajili yake?
Ya, Upeo wanao mkubwa tu wa kujua shule ipi ni sahihi.
Kwa mfano wewe unafikiri kwako wewe shule sahihi inatakiwa iwe na vigezo gani?
Of course shule sahihi kwanza iwe na uwezo wa kunisaidia mimi kufikia ndoto zangu ambazo nilikuwa nazitamani sana kuzifikia. Unaona eh? Pili, of course environment, mazingira ambayo ni salama kabisa kwa ajili ya mwanafunzi kupata shule, kupata elimu. Kwa hivyo ni vitu viwili vya muhimu sana vya consider. Na swala linalokuja, kwa sababu nilivyoongea kusoma swala la mwanafunzi kujua shule kama inaweza kumfikishia dreams zake, maana yake kutakuwa na academic performance pia hapo itakuwa considered, na discipline of the school na pia sifa ya shule.
Okay, sawa sawa. Asante. Sada, wazazi wanatakiwa wachague shule, si ndio? Kwa sababu wanafunzi pengine wewe unaona hawana uwezo huo. Kuna machaguo, je, unafikiri kwamba vijana wengi au maendeleo mengi ya wanafunzi ambayo yanatokana na kufelishwa na baadhi ya shule, wazazi ndio wanatakiwa walaumiwe au wanafunzi wenyewe?
Kwa hapo wazazi hawapaswi kulaumiwa. Hiyo ni kwa sababu mwanafunzi kupelekwa katika shule, wewe jukumu lako ni kusoma. Kama wazazi walitimiza wajibu wao wa kupeleka shule, mwanafunzi jukumu lako ni kusoma kwa bidii ili kuweza kufikisha ndoto zako.
Na sasa ndo hapo kwamba sasa shule inamfelisha yule mwanafunzi. Yaani yule mwanafunzi haoni yeye mwenyewe anapokuwa shule kuna changamoto. Tusikatae kuna shule baadhi zina changamoto, si ndio? Mwanafunzi anaona shule hii ina changamoto, si ndio? Je, kosa la nani? La mzazi au kosa tuseme la mwanafunzi kutoa taarifa kwa mzazi kwamba bwana shule ina changamoto?
Hapo kosa linakuwa kwa mzazi.
Kwa mzazi. Kwa hiyo mwanafunzi akija akasema mimi nataka niende shule fulani kwa sababu shule hii ina vigezo hivi vizuri ili maendeleo yangu yawe mazuri, atakuwa yuko sahihi pia?
Ndiyo, kwa sababu anaona kwamba nikienda katika hii shule, my dream will come true.
Okay, sawa sawa. Kuna wanafunzi wengine wanapelekwa katika shule nzuri, si ndio? Mi naamini shule ina mazingira mazuri na walimu wazuri na iko vizuri, lakini bado kuna wanafunzi ambao wanaweka kidogo kauzibi, yani wenyewe hawataki kujiongeza, si ndio? Unafikiri kwa namna moja ama nyingine wanafunzi wa namna hii, si ndio, wana uwezo wao wenyewe wakafanya maamuzi yao wenyewe wakipewa nafasi kuchagua shule?
Kama yeye mwenyewe shule aliyochaguliwa anashindwa kujiongeza, je, kwa yeye mwenyewe anaweza akachagua shule ambayo anaweza kujiongea? Kwa hiyo mimi naona hawezi.
Hawezi.
Yes.
Kwa tukubali kwamba kuna wanafunzi ambao hawawezi kujichagulia shule, japokuwa wewe unasema wanafunzi wa
Shule wachague shule wenyewe.
kwa hiyo tusimame kwenye mstari gani sasa? Pagumu. Elias, naomba umsaidie, tusimame wapi? Kwa mwanafunzi au kwa mzazi?
Of course ni kipengele kigumu, ila hasa inabidi tu depend na aina ya mwanafunzi. Yeah. Kama mwanafunzi anajielewa, of course anaweza kapewa uhuru wa kuchagua shule ambayo inaweza ikaendana na mahitaji yake na dreams zake.
Sawa sawa.
Ila unapoongea kuhusu yule mwanafunzi ambaye kama hajaifanya, maana yake ni special case. Yeye ni special case.
Aina nyingine ya utofauti. Na nikija kwako Natasha, asante sana Elias. Tuseme tu kwamba je, wazazi wakikaa pamoja na wanafunzi wao wenyewe wajadili kwa pamoja, waafikiane kama hivyo kusema bwana, mzazi awe muwazi kwa mwanae kwamba mimi na ada kiasi fulani, na mtoto aseme kwa ada hiyo, baba au mama mlezi, mimi nafikiri shule hii inaweza ikafaa na mimi nikaenda nikasoma, na akajicommit. Unadhani hicho ni kitakuwa ni kitu sahihi kwa ajili ya maendeleo ya huyo kijana?
Ndio, yani hiko ndo kitakuwa kitu bora zaidi. Mzazi na mwanaye wakikaa pamoja wakachagua shule ambao wataona kabisa mzazi, mwanafunzi atasema kabisa hii shule nikienda mama, for sure nitafanya vizuri. Na mzazi naye anasema kwa kweli hii shule mimi naweza nikamudu gharama zake, naweza nikamudu kila kitu. Kwa mwanangu wakikubaliana inaleta, yani itamfanya mwanafunzi afanikiwe zaidi, mimi ninavyoona.
Safi kabisa, safi kabisa. Wewe Sada unasemaje? Kama Natasha yeye akasema wazazi na wanafunzi wakubaliane, wewe unasemaje?
Hata mimi namuunga mkono Natasha kwa sababu the best thing is agreement, kwamba nakubaliana. Mimi ni mzazi, nimeona shule hii ni bora, Lakini mwanafunzi anaweza akatoa opinion akasema, mama, shule hii haina kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo mzazi naye atacommit kwamba naye atafanya utafiti juu ya hiko kitu. Anasema this is right. Kwa hiyo mzazi na mwanafunzi anakubaliana, anasema kwamba mama, shule hii ni bora, mwanangu, shule hii ni bora. Kwa hiyo ina maana wote wakikubaliana wana give up a big result kwamba mwanafunzi atajicommit na pia mzazi atakuwa responsible kutimiza kila hitaji ambalo mwanafunzi atahitaji. Kwa hiyo ina maana mwanafunzi atapata elimu bora na pia ata make his or her dreams come true, na pia mzazi atakuwa ametimiza wajibu wake kwa mtoto, na pia atakuwa na furaha kwamba shule niliyompeleka mwanangu amefanya vile inavyotakiwa mwanafunzi.
Safi kabisa, vizuri kabisa, vizuri kabisa. Kwa hiyo tunakubaliana wote kwa pamoja kwamba swala la kuchagua shule ni swala la mzazi pamoja na kijana mwenyewe wakae wakubaliane, si ndio? Vizuri kabisa. Hata mimi pia nimekubali, naamini na wewe pia unakubaliana na hilo. Sio swala la mmoja tu kwamba mzazi amue au mwanafunzi amue. Sisi hapa ndio tulikuwa tunajadili hivyo. Sijui wewe maoni yako, mtu ambie kupitia katika ukurasa wa Facebook, au sio bwana? Katika ukurasa wetu wa www.facebook.com/EastAfricatv pale, hiyo mada tutaiweka hapo ili wewe uweze kucomment na utuambie, je, ni sahihi mzazi kumchagulia mwanae au mlezi kumchagulia mwanae shule ya kusoma? Sisi tumekubaliana kwamba wote kwa pamoja wana jukumu hilo. Sisi tuko kwenye Kimbweta, mmeongea vizuri jamani, au sio bwana? Tunahitaji pongezi, au sio? Tunafanya namna hii, fanya namna hii, afu kwa pamoja tunasema tumeshine. Bwana, usiondoke kwenye TV yako. Hii hapa ni Kimbweta, Skonga bado inaendelea.
Ulizonitumiaga zimenifikiaga, niko salama hata usijali, nalishwa vitamu vinono najilia, biliani ya ngamia, penzi twadalika na pokida, nimekusahau nakumbuka tulapo jina kidogo angalau kung'oa mizizi sio kukata shina, penzi wakapanda dau jini mama shepu fitina, mimi ukanidharau, umbo haba sura ndo sina, na ndo uwezo wangu nipoishia, ningekupa nini tena? Sura yangu ndo naringia, hukuipenda ukasema mi sina gari, ningekupa nini? Oh, ukupenda ukasema nadeke nadekeza nadeke nadekeza nadeke nadeke nadekezwa.
Yes, ilikuwa poa sana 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 siku ya leo ndani ya Skonga, au sio bwana? Soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Kama kawaida, mimi naamini umeweza kuelimika, umeweza kuona vipaji mbalimbali ambavyo vilikuwa hapa ndani ya Louis Montfort Secondary School, lakini pia vile vile umeweza kupata taarifa na kuhamasika. Mimi pamoja na wewe, au sio bwana? Tukutane tena wiki ijayo hapa hapa katika Tinga Kali namba 1 ya vijana. Mimi naitwa Kaka Mkuu Kevo, ambaye nitakuongozea gurudumu hili tena hapo next week kujua ni shule gani na kuifahamu mazingira yake, lakini pia kupata taarifa na kujifunza zaidi. Mpaka wiki ijayo, tukutane.
Imedhaminiwa na Fanta.
Furahia msosi na Fanta.